Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kama kawaida ya binadamu. La pili ni kwamba tuko katika session ya mazoezi ambayo ni session ya pili au kama sio ya tatu baada ya kumaliza preliminary league ya Champions League ambayo hatukufanya vizuri. Kwa hiyo tumeelekeza nguvu zetu zote kwenye Premier League. Na ni jambo jema kwamba tulianza ligi ya msimu wa 2019 2020 dhidi ya ushindi wa goli 3-1 ambao ni jambo la heri. Kwa hiyo kwa sasa tunaendelea vizuri kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na tunaandaa maandalizi mazuri katika games zinazofuata.
Umesema akili yenu ipo kwenye Premier League.
Kwanza tufahamu kwamba tunaziheshimu club zote, lakini ukumbuke malengo ya timu yote ni kushindana na kupata matokeo. Kwa sisi kama sisi nia yetu ni kuhakikisha kwamba okay, aim ya kwanza ilikuwa ni kufanya vizuri kwenye Champions League. At least tuvuke lile lengo ambalo tulikuwa tuna katika msimu uliopita katika quarter final. Lakini sasa hivi maana yake tumeshatoka kule. Kwa hiyo hatuwezi kurudi kule bila kushinda katika Champions League au mashindano ya FA. Kwa hiyo maana yetu ni kwamba malengo yetu makuu kwa sasa ni kufanya vizuri katika mashindano ya ndani ya ligi pamoja na FA ili tuweze kuliwakilisha taifa katika msimu unaokuja. Kweli binadamu unapoweka malengo na mwisho asipofanikiwa unaweza psychological lazima utakuwa affected, na unaweza ukaona hata performance yetu ya kwanza na JKT haikuwa nzuri sana kwa kiasi fulani, lakini katika kujifunza na maisha obvious lazima yaendelee. Maisha lazima yaendelee kwamba tumeshatoka tulikotoka, tulishafanya kile ambacho tumefanya, Mungu hakuwa upande wetu, au kwa maana ya kwamba wanasema juhudi hazishindi kudra. Kwa hiyo sisi kule tushasahau, sasa hivi tunaanza maisha mapya na malengo kama nilivyosema awali ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye Champions League ili tuweze kurudi kwenye Champions League au mashindano ya Confederation.
Mnafanyaje sasa kuwarejesha wachezaji wenu kwenye hali ya kawaida kwamba wakubali yale yaliyotokea yameshatokea na maisha lazima yaendelee?
Ni swala psychological program, na ni kwamba tunakaa nao na tunaelewana kwa sababu mwisho wa siku ni kazi kama kazi nyingine. Sisi sio wa kwanza kutolewa katika mashindano ya awali. Ziko timu zinatolewa, ingawa sio sifa kuonekana kama umetolewa wakati umeinvest kuhakikisha kwamba unapiga hatua pale ambapo ulitakiwa upafanikiwe kupafikia. Kwa hiyo kwa sasa ni kwamba hii ameki yetu yote ya kwetu sisi, akili, nguvu, uwezo, mshikamano na kila kitu ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika msimu huu. Hasara inaweza kuwepo, lakini vile vile inaweza kuwa haipo, kwa sababu lazima tuangalie investment ipo, inaweza kuwa ilikuwepo sana zaidi kwenye registration na running costs za club. Lakini ukumbuke kuna mtu unaweza ukasema hasara ipo hawaipo kwa maana ipi? Ukumbuke gharama vile vile zitakuwa hazipo tena, kwa sababu kulikuwepo tunaweza kuwa tunasafiri, tutakuwa tunatakiwa kwenda nje ya nchi, kunatakiwa kuwa na posho, kunatakiwa kuwa na bonus, kunatakiwa kuwa na vitu vingi, visa requirement, vitu kama hivyo. Lakini vyote ukumbuke vitakuwa vimepungua kwa kiasi fulani. Lakini labda matakwa ya uendeshaji wa klabu, kwa maana ya kwamba na kule ilikuwa ni source mojawapo ya income, kwa maana ukumbuke tumefika quarter final tulipata zaidi ya dola 650,000. Kwa hiyo ilikuwa vile vile ni mtaji vile vile ambao kwa club. Sasa hatutoupata, kwa hiyo ni changamoto vile vile, lakini lazima tupambane na maisha lazima yaendelee. Inshallah, inshallah kila kitu kina malengo yake. Sisi malengo yetu makubwa ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, na nadhani wachezaji, viongozi, benchi, bodi, wapenzi na wanachama wote wanatambua hilo. Umoja wao na mshikamano ndio unaweza kutufikisha hapa kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao mliwasajili.
Kwanza hilo ni swala la kiufundi zaidi, na pili hawajatumika wapi, kwa sababu mechi ambazo labda hawajacheza ndio kwanza tumecheza mechi ya kwanza tu ya ligi, ni mechi moja tu, kwa hiyo huwezi kuwazungumzia, na katika mechi moja wameperform na wamecheza. Kwa hiyo mechi ya Premier ya Champions League sorry, ambayo ndo hawakucheza na yenyewe ni mbili. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba inatokana na mfumo wa mwalimu, inatokana na malengo ya mwalimu, inatokana na technique na tactics za mwalimu kuelekea mchezo husika. Kwa hiyo sidhani kama kulikuwepo kuna tatizo lolote. Nadhani ni swala la technicality zaidi ambalo linaweza ikaelezewa zaidi na mwalimu mkuu.
Je, wewe ni mhitimu wa kidato cha 4 au cha 6 au ulishasoma ngazi ya cheti au diploma kwenye chuo kinachotambulika na NACTE? Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala nchini Tanzania, KIUT, kilichosajiliwa na kutambulika na NACTE, TCU na bodi za kitaaluma, tunakukaribisha kwenye nafasi za masomo kwa muhula wa Oktoba 2019 mpaka 2020 katika ngazi ya cheti, diploma na degree kwa kozi za biashara, sheria, ualimu, information technology, sayansi ya jamii na human resource management. Chuo kina mazingira mazuri na rafiki kwa mwanafunzi kujisomea. Ada zetu ni nafuu na unaweza kulipa kwa awamu. Tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram na YouTube at KIU Tanzania au kwenye tovuti yetu ya www.kiut.
Ac.tz au kwa simu namba 0768 000 808 au 0782 77 77 75 au fika chuoni Gongo la Mboto, Dar es Salaam kwa maelezo zaidi. Njoo upate elimu bora kwa manufaa ya taifa letu. Wote mnakaribishwa. Kampala University, exploring the hate.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.